Mazembe, lakini MC Alger ya Algeria wakipangwa nao, bila kusahau timu gani nyingine, Al Hilal ya Sudan, ambao nimepata taarifa rasmi wao wataenda kucheza mechi zao kule nchini Libya.
Okay.
Wamepeleka mechi yao Libya. Kwa hiyo na Yanga wakiwa wako katika kundi hilo ambalo linaonekana kama ni kundi fulani pia sio kundi jepesi.
Okay, sasa tumsikilize Ali Kamwe ambaye ni afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ambaye amezungumza mara baada ya kundi hilo na kusema kwamba ni kundi zuri kwa Yanga na watafanya vizuri.
Tumepata wapinzani wazuri na wapinzani wote ambao tumepangiwa nao ni wapinzani ambao tumeshawahi kucheza nao. Al Hilal of course ni mtu ambaye alituondosha mapema mwaka wetu wa kwanza ambao tulirudi kwenye Champions League, alituondosha mapema. Yes. TP Mazembe tulikutana naye kwenye Confederation, na huyu Algeria watu kama wamesahau, kucheza naye miaka ya nyuma, akaweza kutufunga pia na yeye goli nne nafikiri alitufunga kule kwao. Kwa hiyo tumepata draw nzuri, draw ambayo tunao nafasi ya kwenda kujipanga kama Young Africans, tunao nafasi ya kwenda kujiandaa vizuri na kwenda kupambana. Sisi toka mwanzo tulishasema tuko tayari kucheza na mpinzani yoyote yule, na hawa ambao tumepangiwa nao sio wapinzani wepesi, ni wapinzani wagumu, lakini tuna jeuri na timu yetu, tuna imani na timu yetu na tunaamini sisi kama Young Africans tukishirikiana kwa pamoja tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye kundi hili. Si kwamba ni wapinzani wepesi, ni wapinzani tunaojuana na tunafahamu pia wao wamefanya improvement kwenye vikosi vyao, na sisi pia Afrika inafahamu tumefanya improvement kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo hazitakuwa mechi nyepesi. Tumefurahi kwa sababu ni wapinzani ambao tunaweza kubishana nao uwanja wowote ule, tukacheza nao tukapata matokeo mazuri. Mazembe, Al Hilal, MC Alger ni timu nzuri, lakini wanafahamu kwenye hili kundi A, kama ni mtu anakuwa five favorite, basi huwezi kutukosa Young Africans kwenye nafasi mbili. Lakini hayo sasa hataki maneno, nataka tuyafanye kwenda kwenye vitendo. Ndio maana mashabiki wa Young Africans hapa mitandaoni wanahamasishana kwa nguvu kubwa, tujiandae kwa hii michezo, tukapambane, tupate matokeo mazuri. Hakuna kinachoshindikana kwa Young Africans ya msimu huu. Hali ya Kongo ipo, lakini Al Hilal hatujui atachagua wapi uwanja. Anaweza kwenda Rwanda. Al Hilal tukushauri nenda Rwanda, mwenzako El Merreikh pale alishindwa kutufunga, wewe nenda pale kajaribu bahati yako. Kwa kuna safari kwanza guarantee Kongo hiyo ishapigwa tiki. Wananchi lazima waende Kongo inshallah kushangilia timu yao. Tunamsubiri pia Al Hilal atuambie anataka wapi. Maana yake anatumia uwanja huu ujue wa Mkapa. Anaweza akatoka Tunduni akataka uwanja mwingine, basi aende Rwanda. Huu ni msimu wetu Young Africans wa kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu yuko na sisi na ni msimu wetu wa kufanya vizuri, hivyo lazima twende kwa kishindo kwenye mechi zetu, tuwaonyeshe kwamba tuko tayari kubeba bendera ya Young Africans kwenda fainali na kuchukua ubingwa inshallah.
Huyo ni Ali Kamwe ambaye ametoka kuzungumza hapo, na kwa kukukumbusha tu kundi la Yanga CAF Champions League, yuko TP Mazembe ya Congo, lakini pia yupo Young Africans wenyewe wa Tanzania, Al Hilal, lakini pia MC Alger ya kule Algeria. Ndizo timu ambazo zipo hapa kwenye kundi hili ambalo Yanga ataenda kupambana nao na kuhakikisha kwamba wanatoka hapo walipo na kuelekea katika hatua ya robo fainali. Je, itawezekana? Tuandikie maoni yako hapo YouTube kupitia Crown Media, tutapitia kwa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Wacha tuangazie kwa upande wa Simba ambao wanacheza kombe la shirikisho kupitia kwa Ahmed Ally, amesema wanaenda kuingia makundi kwa rekodi mpya. Zingatia neno kwa rekodi mpya. Huyu hapa Ahmed Ally akizungumza.
Wanasimba wote hii leo tuna furaha kwa sababu tumemfahamu mpinzani ambaye ama wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao. Najua ukishamjua adui yako inakupa relief ya kwamba sasa naweza nikajiandaa kwa aina gani ya maandalizi. Wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao, kwanza wote ni wapinzani wapya kwa Simba Sports Club. Tangu tumeanza harakati zetu za Kiafrika hatujawahi kucheza na yoyote kati ya wale watatu ambao tumewaona hii leo. Kwetu sisi hawa ni watu wapya ama ni wapinzani wapya. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa vizuri kwa sababu tunaweza kukutana na surprise ya aina tofauti tofauti. Lakini kila mpinzani ambaye tukimtazama tunamuona kabisa tunamudu, sio kwa sababu ya udhaifu wake, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Kwanza kitendo cha sisi kuwa pot number one, maana yake kwamba sisi ni magiant wa Afrika hii. Alafu Wale tuliowekewa ni second team, third team pamoja na fourth team. Ukitazama jedwali hivi sasa, Simba Sports anaongoza hilo kundi. Tunataka mwisho baada ya mechi sita mnyama awe anaongoza kundi hivyo hivyo. Kwa haraka haraka hesabu zangu ambazo nimezipiga, ukitazama tukianza na yule Bravo kutoka Angola, yule Bravo tumempigia hesabu za kumpiga nyumbani na ugenini, yaani tukienda nyumbani kwao Angola, Luanda, tukamfanye vibaya, atakapokuja Benjamin Mkapa tumfanye vibaya. Ana alama zetu sita vizuri tu, kwa sababu tumeshajiwekea hayo malengo ya kwamba timu zote za Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Mamelodi, kusini mwa jangwa la Sahara hapa, hawa wote tukicheza nao tunatakiwa kuwafunga nyumbani na ugenini. Mwaka juzi tulienda Angola kucheza na Diagosto, tukapata bao mbili nyumbani kwao, tukapata bao mbili Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uwezo wa kushinda Angola nyumbani na ugenini tunao. Yule CS Constantine wa Algeria, yule tukimtazama, yule naye anatupa alama sita. Algeria tunachukua tatu, Benjamin Mkapa tunachukua tatu vizuri kabisa. Yule tutamnyoa vizuri tu, tunachukua pale alama sita vizuri kabisa. Alafu Sfaxien wa Tunisia tutahangaika naye, anaweza akatupa alama moja nyumbani kwao, alafu Benjamin Mkapa tukamkanga. Kwanza tuna alama tisa, hizo hazina mjadala, hizo ni kama kifo na mwanadamu, yaani hatuwezi kujadiliana nao. Hizo tisa wataziacha Benjamin Mkapa. Kila atakayeingia Benjamin Mkapa ataacha tatu, ataondoka, tatu ataondoka, tatu ataondoka. Huko ugenini ndio tutajua kitu gani cha kufanya, lakini ugenini vile vile katika hawa watatu kuna wawili watatupa alama tatu tatu, kwa maana ya alama sita, alafu kuna mmoja ndo anaweza akakomaa komaa akatuachia alama moja. Tunarejea Tunisia baada ya miaka mingi kupita. Mara mwisho kama sikosei ilikuwa ni 2013 2011 fulani hivi, tulienda kucheza na timu moja inaitwa Entente Sportive de Sétifien. Tulikwenda pale tukawafanyia balaa kubwa sana. Emmanuel Okwi, kama unakumbuka, mfalme wa Simba, aliturejesha mchezoni dakika za usiku kabisa. Aliondoka na mali upande wa kushoto, akapunguza akapunguza, akaachia cave moja, ushindi wa goli 2-1 ukijumlisha na ushindi wa Benjamin Mkapa, mnyama akaenda hatua ya makundi. Tangu tumewaachia balaa hilo hatujarejea tena Tunisia, tunarejea safari. Kwa hiyo Simba kufuzu hatua ya robo finali is not a big deal. Miaka yetu yote Simba tumefuzu hatua ya robo finali. Safari hii tunataka kwenda hatua ya robo finali kwa historia ya kipekee yake kabisa, kwa kukusanya alama nyingi zaidi ambazo hatujawahi kukusanya. Mara mwisho tulikwenda hatua ya robo finali kibabe na alama 13 mbele ya AS Vita Club, mbele ya Al Ahly. Safari hii tunahitaji kuvuka lengo la alama 13 za kutupeleka hatua ya robo finali.
Kia hapo Ahmed Ally amezungumza na kama walivyosema kwamba wanaenda kuingia kwa kishindo cha aina yake na utofauti wa kipekee. Hili Federation Cup ambapo Simba kundi lao liko na CS Sfaxien, lakini pia CS Constantine pamoja na FC Bravo do Maquis. Hili ndio kundi la mnyama Simba. Tukianza sasa.